Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, ninakukaribisha katika tafakari ya neno la Mungu kupitia waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorintho mlango ule wa 12, wa Korintho wa pili mlango wa 12 mstari wa 8 na mstari wa 9. Neno la Mungu linasema hivi: kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Mtu wa Mungu, nataka tutafakari pamoja kwa habari ya uweza wa Mungu katika udhaifu wako. Na hapa nikuambie tu, kuna watu wengi ambao mmefika hatua mmejihesabu kwamba nyinyi ni wadhaifu katika maeneo mbalimbali, na watu wamewahesabu kwamba ninyi ni dhaifu katika maeneo mbalimbali. Lakini kumbuka, pamoja na udhaifu uliokuwa nao, bado Mungu yuko mahali hapo kukusaidia. Kila mwanadamu ana udhaifu, na udhaifu ambao uko nao wakati mwingine ni Mungu amekuwekea huo udhaifu ili ujinyenyekeshe kwake. Kuna wakati Mungu ameweka udhaifu ndani yako ili unyenyekee kwa Mungu, ili kiburi kiondoke. Wakati mwingine mwanadamu unaweza ukajihesabu kwamba umekamilika, na watu wanaweza kukuhesabu kwamba umekamilika. Ukijihesabia kwamba umekamilika, maana yake wewe haumuhitaji Mungu. Watu wakikuhesabu kwamba umekamilika, maana yake wanaona haumuhitaji Mungu. Kwa hiyo pamoja na udhaifu ulionao, bado kuna uweza wa Mungu uko mahali hapo, ili ifike hatua watu waseme ya kwamba hakika kwa yule tunavyomfahamu ni Mungu tu, kwa yule tunavyomfahamu ni Yesu tu. Kwa hiyo pamoja na udhaifu ulionao, usikate tamaa. Kuna wakati usingependa jambo fulani likutokee. Kuna wakati umepambana na kufunga na kuomba ukihitaji kitu fulani kiondoke kwako, na Mtume Paulo anaonekana akisema kwamba kuna mwiba katika mbavu zake, anamuita mjumbe wa shetani. Yawezekana ilikuwa ni ugonjwa ambao hautoki kwa Paulo. Yawezekana ni vile tu ambavyo Mtume Paulo angetamani kuona familia yake inakuwa vile ambavyo yeye angependa kuwa, lakini anaona familia yake haibadiliki. Yawezekana ni rafiki zake, yawezekana ni ndugu zake. Kuna namna ambavyo mtu wa Mungu ulitaka uwe, kuna namna ambavyo ulitaka familia yako iwe, kuna namna ambavyo ulitaka mume au mke awe, kuna namna ambavyo ungetaka biashara yako iwe, kuna namna ambavyo ungetaka utumishi wako uwe hivyo, lakini inafika hatua huoni ukifikia viwango ambavyo wewe mwanadamu ungetamani kuvifikia. Mtume Paulo alimsihi Mungu, akamuomba Mungu mara ya kwanza, agenda yake ya maombi, mwiba umtoke, na hujamtoka. Amuomba Mungu mara ya pili, mwiba umtoke, au kumtoka. Akamsihi Mungu mara ya tatu, mwiba umtoke au kumtoka. Lakini badala yake Mungu haji kuondoa mwiba. Mungu anakuja kumpa ujumbe akimwambia, uweza wangu hutimilika katika udhaifu wako. Nimekuja tu nikuambia kwamba uweza wa Mungu uko juu yako katikati ya udhaifu ulionao, hivyo hivyo ulivyo, bado kuna uweza wa Mungu juu ya maisha yako. Kwa hiyo mtegemee Mungu akikutendea, subiri Mungu atafanya. Hata kama hajaondoa kile ambacho ulitaka akiondoe, lakini bado Mungu yupo. Mungu bado amekupa uhai pamoja na udhaifu ulio nao. Mungu amekupa kuona, amekupa kusikia, amekupa kujua pamoja na udhaifu ulio nao. Nimekuja tu nikuambie mtu wa Mungu, usikate tamaa pamoja na udhaifu uliokuwa nao. Nisikilize vizuri hapa. Kuna mambo hayataondoka ndani yako. Kuna mambo hayatatoka kwako, hata ufanye nini hayataondoka. Yawezekana hata hilo ambao unaomba usiku na mchana likutoke, yawezekana lisikutoke. Lakini Mtume Paulo akageuka akasema, kuanzia leo nitajisifia udhaifu wangu, kwa maana uweza wa Mungu unakaa katika udhaifu wangu. Na nikwambie tu, hivyo vitu ambavyo vinakutesa kwa muda mrefu, anza kujisifia kama umeona vijaondoka mpaka leo, visikuzuie kusonga mbele, visikuzuie kufanya biashara, visikuzuie kuendelea mbele, visikuzuie kufanya mipango yako. Kuna wengine mnashindwa kupanga mambo ya kesho mkiangalia udhaifu mliokuwa nao leo. Maisha lazima yaendelee pamoja na udhaifu ulio nao. Mungu anasema uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Na mimi ninakutia moyo tena kwa mara nyingine, Kuna uweza wa Mungu katika udhaifu uliokuwa nao. Nami naomba nikuombee uweza wa Mungu upate kutimilika katika udhaifu wako. Baba, katika jina la Yesu ninamwombea msikilizaji na mtazamaji huyu mahali popote alipo. E Bwana, kama vile ulivyomwambia mtumishi wako Paulo ya kwamba uweza wako unatimilika katika udhaifu, na kusii uweza wako utimilike katika udhaifu wa mtu huyu, e Bwana, katikati ya ugonjwa aliokuwa nao, katikati ya dhiki aliyokuwa nayo, katikati ya shida aliyokuwa nayo, katikati ya kukataliwa alivyokataliwa, uweza wako Mungu ukapate kutimilika, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, na maisha ya mtu huyu yaendelee na mipango yake iendelee pasipo kukata tamaa kwa hiki anachopitia, katika jina la Yesu, amen. Pokea baraka za Bwana Mungu aliye hai. Bwana Mungu akubarikie, akulinde, akuangazie nuru za uso wake, akufadhili, akuinulie uso wake, akupe amani yake, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen.